Wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
Yeah, mambo vipi mtazamaji wa East Drama, matumaini yangu ni kwamba uko poa na unazidi enjoy life, lakini kama mambo hayako sawia, basi Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi na kila kitu kitaenda sawa kabisa. Sasa siku hii ya leo ni kwamba nakuletea update, ambapo update hii inahusiana na moja kati ya wasanii wakali kutoka pande za Tanzania, Dar es Salaam, akiwa anaiwakilisha pande zile za Tandahimba Mahuta kule Mtwara. Hapa tunamzungumzia msanii anayefahamika kwa jina la Rajabu Abdul Kahali, kwa jina maarufu anakwenda kwa jina la Harmonize ama Konde Boy. Sasa kitu ambacho kimetokea ni kwamba Konde Boy, yani Harmonize, ni kwamba amefunga ndoa na mchumba wake ambaye ni raia wa Italia anayefahamika kwa jina la Sara TZ on Instagram ama Sara Michelotti, siku chache tu baada ya mwanamuziki huyo kujiondoa katika lebo ya kundi la WCB, yani Wasafi Classic Baby, sasa ambalo linaongozwa na msanii kinara nchini Tanzania, Diamond Platnumz. Sasa kitu ambacho kimetokea ni kwamba mwanamuziki huyo anayependa kujiita Konde Boy, akimaanisha kwamba akiwa anawakilisha, yani ana represent pande zile wa Makonde kutoka kusini mwa Tanzania, ni kwamba alimchumbia Sara miezi michache iliyopita na hakuwahi kutangaza siku rasmi ya harusi yake. Lakini harusi hiyo ambayo inadaiwa kuwa ni ya siri, ni kwamba ilifanyika siku ya Jumamosi tarehe 7 Septemba mwaka 2019 jijini Dar es Salaam na kuhudhuriwa na wageni 100 tu. Bwana, yani hiyo harusi ilikuwa ni iko on point. No meandering, wenyewe wanasema no BS. Yani ni kwamba watu waliokuwa wamealikwa katika harusi hiyo ni watu 100, yani 100 people. So si jambo la kawaida kwa harusi nchini Tanzania kuhudhuriwa na watu wachache kiasi hicho, hata kwa watu ambao sio maarufu. Lakini moja kati ya gazeti nchini Tanzania ni kwamba limeandika kuwa hakuna msanii hata mmoja kutoka katika kundi la Harmonize la zamani, nazungumzia WCB Wasafi Classic Baby, ni kwamba hakukuwa na msanii hata mmoja kutokea kundi hilo ambaye alihudhuria tafrija hiyo ya mwanamuziki huyo Harmonize. Ni kwamba pongezi nyingi kwake zimetoka kwa mashabiki na wadau wa tasnia kwa hatua ambayo ameipiga na kutajwa kuwa mfano wa kuigwa. Ni kwamba kitu ambacho kimeshtua watu wengi sana ni kwamba ukizingatia Harmonize amekaa katika kundi la WCB, yani yeye ndiye wanasema kwamba yule first born wa kundi hilo la WCB, yani yeye ndiye msanii wa kwanza kabisa kuwa introduced na Diamond Platnumz akiwa chini ya management hiyo ya WCB, kabla ya hawa wengine wote wakina Mbosso, Lava Lava, Rayvanny, Queen Darleen na wengine kibao kuwa introduced au kuwa managed under label hiyo ya WCB. Ni kwamba Harmonize ndiye alikuwa wa kwanza. Na yeye mwenyewe pia alikuwa akirifaa katika interview kibao ambazo alikuwa akifanya kwamba anaithamini sana WCB na anamkubali sana Diamond Platnumz kwa sababu ni msanii ambaye ni mtu ambaye ana nafasi kubwa sana, ana mchango mkubwa sana katika career yake ya muziki na katika maisha yake kwa ujumla mpaka pale alipofikia. Ni kwamba alisema kwamba alishawahi kusema kwamba anamchukulia Diamond kama baba mzazi na ameshawahi kudondosha kuchora tattoo katika mwili wake mkononi, ambayo tattoo hiyo ina picha, amechora picha ya Diamond Platnumz katika mkono wake Harmonize. So lakini kitu ambacho kimeshtua watu wengi ni kwamba kuto kuwepo kwa msanii hata mmoja kutoka kundi hilo la WCB, ukizingatia watu hawa walikuwa wakiishi kama family, ni kwamba walikuwa wakishirikiana katika kila jambo hapo mwanzoni. Ni kwamba kila kitu kinachotokea uwaga wote wanajumuika, iwe ni furaha au iwe ni huzuni. Lakini kitu kama hiki ni kwamba kitu kikubwa kama hiki cha Harmonize kuoa na kuto kuwepo kwa wasanii hao wa WCB kidogo imeleta maswali mengi sana kwa wadau wa mziki na mashabiki wa Harmonize na mashabiki wengine wa mziki wanaofuatilia mziki kutoka pande hizo za East Africa. So unaweza Watu wengi sana wamekuwa wakijiuliza kwamba nini kinaendelea kati yao, ni kwamba hawaelewani kati ya Diamond Platnumz na Harmonize au namna gani vipi. Lakini pia vile vile kitu kingine ambacho kimetokea ni kwamba kwa upande wa Diamond ni kwamba Diamond Platnumz siku hiyo mapema tu alidondosha wimbo ambao unakwenda kwa jina la wimbo ambao ni remix ya wimbo fulani hivi, wimbo ambao unakwenda kwa jina la Yope. Ni wimbo ambao umetengenezwa na msanii kutoka pande za Kongo, ambao ni wimbo ambao umekuwa ukipendwa na watu wengi sana, umeonekana ukikonga nyoyo za watu wengi sana barani Afrika, lakini nafasi hiyo ameichukua Diamond Platnumz na kwenda kufanya remix ya wimbo huo wa Yope, ambao kwa sasa hivi wimbo huo una takriban ya views 1,300,000 katika ukurasa wa YouTube, ambapo ni wimbo ambao unafanya vizuri kiukweli. So wimbo huo remix hiyo imedondoka siku ya jana, video official. Lakini kitu ambacho kimeshtua pia watu na kuanza kuongeza yale maswali na kuongeza zile sintofahamu kwamba nini kinaendelea kati yao ni kwamba Harmonize, ambapo na alikuwa ukizingatia na hiyo historia yote ambayo ipo kati yake yeye na lebo ya WCB na Diamond Platnumz, ni kwamba hapo zamani wasanii hawa walikuwa wakipeana support sana katika kazi. Ukiachana na mambo haya ya sherehe na vitu vingine kama hivyo, ni kwamba watu hao walikuwa wanapeana support sana kiasi kwamba msanii mmoja wapo akitoa ngoma huwaga wanamsupport kwa kushare katika peji zao za mitandao ya kijamii kama vile Instagram. Ni kwamba kwa mfano labda Rayvanny akitoa ngoma, basi timu nzima ile ya WCB lazima watashare na kuwa convince watu wakacheke video, labda waende katika linki ambayo ipo katika bio ya msanii husika waweze kutazama video hiyo, ili mradi tu kupush kazi zizidi kwenda mbele. Sasa kitu kilichotokea ni kwamba siku hiyo ya jana ambapo Diamond Platnumz amedondosha ngoma hiyo mpya ya Yope Remix video, lakini ukicheki katika page ya Instagram ya Harmonize ni kwamba hapakuwa na chochote kile ambacho kinahusiana au kinaonyesha support kuhusiana kwa wimbo huo ambao Diamond Platnumz ameudondosha siku hiyo. Ni wimbo fulani hivi classic amazing, ni bonge moja la ngoma, ni bonge moja la benga na watu wamekuwa wameipokea vizuri, ambapo ndani ya siku moja tu tayari una views zaidi ya milioni 1. Ni kitu kizuri sana. Kama kawaida Diamond hold it down. Mambo ni moto kweli kweli, lakini ukicheki kwa upande wa Konde Boy ni kwamba hakuposti chochote. So hii hapa haijajulikana, labda kila kitu hapa kinachotokea kina sababu. Tukijadili tu swala hili, unaweza kudondosha maoni yako katika comment section, tutakuwa tunaendeleza mjadala hapo chini. Ukitazama inawezekana kwamba labda Diamond Platnumz alikuwa hajapata taarifa kuhusiana na issue hiyo ya Harmonize kuoa, ndio maana hakutokea katika tafrija hiyo. Na pia vile vile labda pia swala la Harmonize kutoposti au kutosapoti ngoma ya Diamond Platnumz ambayo imetoka siku ile, labda na yeye pia alikuwa yupo katika pilika pilika za maandalizi ya harusi yake. So inawezekana ndio hivyo, labda wasanii wa WCB hawajajiunga na msanii mwenzao kumsupport katika ndoa yake, labda ni kwa sababu ndoa hiyo ilikuwa ni asiri na imepangwa hivyo, yani iwe siri, ilikuwa ni low key, lakini wale ni watu wa karibu. Na pia vile vile ukicheki upande wa pili ni kwamba kwa upande wa Diamond na yeye pia labda Harmonize alikuwa yuko busy, lakini ukicheki kwa jana ni kwamba Harmonize alikuwa anaweka update katika Insta story yake kama kawaida. So wewe pia ukiwa kama mdau, ukiwa kama mtu ambaye unafuatilia game, unawafahamu vizuri wasanii hawa wawili, unaweza kudondosha maoni yako katika comment section, wewe unahisi ni nini kinaendelea kati yao. Na kuna watu pia wamekuwa wakizungumzia kwamba ndoa ya Harmonize inawezekana ikawa ni project, inawezekana ikawa ni stunt, yani kiki, au ni ndoa fulani hivi feki, kuna project fulani hivi inakuja au namna gani vipi, kwa sababu ukitazama katika harusi hiyo, licha ya kwamba watu kuwa ni wachache na kutokuhudhuriwa na mastaa na vitu vingine kama hivyo, ni kwamba pia vile vile mama mzazi wa Harmonize ambaye huwa mara nyingi sana anaonekana akiwa karibu na msanii huyo hakuwepo katika harusi hiyo. So hicho ni kitu ambacho pia vile vile watu wamekinote. Ukitazama kwa upande wa Sara, mama yake alikuwepo, lakini ukitazama kwa upande wa Harmonize Konde Boy, mama mzazi wa Harmonize Hakuwepo. So ukiwa kama mdau, dondosha maoni yako katika comment section, na pia vile vile basi kuwa karibu na channel yetu ili usipitwe na update nyingine kibao, kwa sababu ndoa yenyewe imetokea jana tu, basi labda kuna vitu vingine vita happen, tutakuwa tukikudondoshia hizo update hapa hapa katika channel yetu. Cha msingi zaidi wewe kufanya ni kubonyeza subscribe button na kubonyeza kengele ambayo inatokea hapo mbele ili usipitwe na update nyingine kibao kama hizi. Hii ni East Drama and your boy is out.